Mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba uchunguzi na maamuzi huru ni muhimu kwa mahakama hiyo kuhusiana na mauaji ya Darfur. Akihutubia baraza hilo mjini New York, Marekani, Khan ametoa taarifa fupi ya wanachama wa kamati ya uchunguzi ya ICC wanaochunguza mauaji ya kimbari ya watu, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika eneo la Darfur, Sudan tangu Julai mwaka 2002.
The simple issue is this.
Swala rahisi ni hili: kama hatutaimarisha ushirikiano kati ya serikali ya Sudan na ofisi yangu, uchunguzi utaendelea kufanyika. Tunastahili kuweka mikakati itakayohakikisha kwamba uchunguzi unamalizika katika hali ambayo Baraza Kuu linatarajia na namna wanavyotaka waathirika wa vita hivyo. Namna ya kufanya hili ni kuimarisha ushirikiano na kuisaidia ofisi husika.
Akizungumza katika kikao hicho, Balozi Omar Mohamed Ahmad Siding amesema kwamba Sudan itaendelea kushirikiana na mahakama hiyo katika uchunguzi.
لذلك فإن السودان ظل وسيظل ملتزما بالمحاسبة والمساءلة، لا سيما فيما يتصل بالجرائم الدولية.
Kwa hiyo Sudani itaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji hasa kuhusu uhalifu wa kimataifa.
شك في أن أساس تلك العدالة وعمودها الفقري هو منع الإفلات من العقاب وضمان المساءلة وإنصاف الضحايا وتضميد الجراح.
Hakuna shaka kwamba kumaliza dhuluma na kuwepo uwajibikaji vitasaidia waathirika kupona na ni muhimu kwa ajili ya haki.
Hali ya Darfur ilifikishwa katika mahakama ya ICC na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Uchunguzi huo ni wa kwanza kufanyika dhidi ya taifa ambalo sio mwanachama wa mkataba wa Rome ulioundwa ICC. Ulikuwa uchunguzi wa kwanza wa ICC kuhusu madai ya mauaji ya kimbari. Aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir alikuwa rais wa kwanza kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya ICC, wakati huo akiwa bado madarakani. Alikuwa pia mtu wa kwanza kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa mauaji ya kimbari katika mahakama hiyo. Hati zote mbili zilizotolewa na mahakama hiyo kutaka kamatwe hazijawahi kutekelezwa.